Na mtazamaji, na uhuru wa bunge la kitaifa na lile la seneti umeendelea kuwekwa kwenye darubini miaka 15 tangu kuanza kutekelezwa kwa katiba ya sasa. Bunge kwa miaka mingi likionekana kutekwa na serikali ya kitaifa kutimiza malengo yake, huku masuala ya uwajibikaji wa masuala yaliyo wazi ukikosolewa na baadhi ya wataalamu waliohusika na uratibu wa katiba hii. Stephen Letoo anaivalia njuga taarifa hii akiangazia safari ya katiba tangu mwaka 2010.
Agosti 27 mwaka wa 2010 katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, Wakenya walijitokeza kwa wingi kushuhudia katiba mpya katika hafla iliyoongozwa na rais wakati huo Mwai Kibaki.
Kenyans gifted themselves the best constitution ever.
Hata hivyo, miaka 15 baada ya katiba mpya, bunge limewekwa kwenye njia telezi kwa kutekwa na serikali ya kitaifa. Utendakazi wa bunge sasa ukihujumiwa na kulegeza nguvu za bunge.
Major failure in terms of Parliament. Parliament has essentially become the lapdog of the executive. It has completely refused to undertake its functions of oversight.
Parliament has actually largely willingly surrendered to the executive, to the extent that a member of parliament can stand when they were annoyed by Dr. William Ruto's statement about corruption. A member stood there saying that we passed the finance bill for him. We passed this and this for him.
Uhusiano wa bunge na serikali kuu miaka 15 baadaye ikigeuka chungu mara kwa mara. Bunge la sasa likitupiwa madai ya ufisadi.
I am asking Parliament, do you pass bills, policy, and what have you in Parliament for an individual or for the people of Kenya?
Katiba ya sasa ambayo imepita milima na mabonde kwa miaka 15 ililipa bunge mamlaka ya kuchunguza serikali kuu na kuhakikisha uwajibikaji ambao sasa umeonekana kuyeyuka.
The misses, the biggest is in terms of accountability. The Katiba was supposed to bring in a whole new realm of accountability, accountable government.
Renovation of State House using so much money at a time we are in dire need, I would classify it as abuse of public funds.
Isitoshe, miaka 15 ya katiba imeweka wazi kuingiliwa kwa mahakama nchini, huku serikali kuu ikigawa mahakama na kuyumbisha uhuru wake.
Judiciary has done very well. They have had missteps themselves in terms of interfering with too many things that are outside their mandate.
Sections of the judiciary have at times surrendered to the executive. I would be wrong not to call out the judiciary.
Matumaini ya wengi sasa ni kuwa mihimili mitatu ya serikali itekeleze majukumu kulingana na katiba. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.